Niliwaambia wazee wapendwa, lakini niwaambie, hata kama tumezaliwa tumbo moja, hata kama nyinyi ni wakubwa, I will not allow anybody to abuse me. Kwani nyinyi ndio akina nani? Kama mnakulanga mawe na kula chuma. Yesu asifiwe sana. Maana Jehova aliniambia uko na nguvu, lakini nyamaza, maana zile nguvu uko nazo zinaweza zikawavunja mpaka washindwe na kutembea. Ikabidi ninyamaze. Hata wale wanaingilia maisha yako, Jehova mwambie, nipe neema ya kunyamaza, nibebe huu mzigo, maana nikimaliza kubeba nitakuwa na furaha, nitakuwa wa kucheka, nitakuwa wa kuwasaidia, maana Jehova amekushikilia. Hautaanguka tena ndugu yangu, hautalia tena dada yangu, kazi itarudi kawaida, mume wako atakurudia, mke wako atazaa mafaka. Wale walisema hata saa, waambie baraka zangu ni za kuzaa. Utasa kwamba utaonekana, utasa umaskini kwamba utaonekana kwa jina la Yesu. Jehova amekushikilia ukawasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Wale wengine wakiimba, utakuwa naimba wewe ni wa neema Mungu, maana umenisaidia. Wale wengine wakiimba ili wanasemanga hata kama uko na mguu ya mti cheza, utawaambia wewe si wa kuimbia mashetani, wewe ni wa kuimbia Mungu. Yesu asifiwe sana. Maana ukombozi wa Mungu ni wa kukusaidia. Yesu asifiwe sana. Na tuache kimbelembele ambayo haina mbele na nyuma. Kimbelembele ya pesa nane haiwezi ikasaidia mloko mpaka uokoke na ukombolewe kabisa. Na tunapata shilingi 50, ukipata 2,000 unaanza kunyeka, unanyetea nani? Sisi tunakimbiliana, tunakimbizana na mamilioni, na wewe ukipata ka 1,000 unaanza maringo.